Mwambula Nursery School ni kituo bora cha kulelea watoto wadogo, watoto wenye umri kuanzia miaka 3 hadi miaka 5, na pia ni kituo bora kwa tuition kwa darasa la awali mpaka darasa la saba. Wanatoa huduma zote muhimu kwa mwanao ikiwemo chakula cha mchana. Ada zao ni nafuu sana. Mwambula Nursery School ipo mjini Makambako, stendi ya daladala, jirani kwa masista. Wana madarasa ya kutosha na ulinzi na usalama ni uhakika kwa mtoto wako. Watoto wanapokelewa kuanzia saa 1:30 asubuhi na muda wa kurudi ni saa 11 kamili za jioni. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa simu namba 0744800097 au 0713332222 na 0623533222. Kwa elimu bora na usalama, mpeleke mwanao Mwambula Nursery School.
Kueleza umma juu ya kamati za maadili za maafisa wa mahakama. Na jambo lingine ambalo ningependa nielezee ni mabadiliko ya sheria inayosimamia mabaraza ya ardhi. Na nafahamu wananchi wetu wengi wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Kwa hiyo utakuta migogoro mingi inakuwa kwenye upande wa ardhi. Sasa sheria zipo zinazosimamia utatuzi wa hiyo migogoro, lakini mwananchi pia hajui akiwa na mgogoro huu wa ardhi aende wapi, na mabadiliko ya sheria sasa yanasemaje. Sasa haya nifikiri nitumie nafasi hii niweze kuyafafanua ili wananchi wetu waweze kujua. Labda sasa nianze na kamati za maadili za maafisa wa mahakama. Masuala ya maadili ya mahakimu yapo chini ya tume ya mahakama, Tume ya Utumishi wa Mahakama ndio inayoshughulikia mambo ya nidhamu ya mahakimu. Na hiyo Tume ya Utumishi wa Mahakama inashughulikia katika level ya kitaifa, lakini kwenye level za huku chini, kwenye ngazi ya wilaya, kuna kamati ya maadili ya watumishi wa mahakama au ya maafisa wa mahakama ngazi ya wilaya. Kamati hii ina wajumbe 6. Kuna mkuu wa wilaya, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya wilaya. Katibu wake ni katibu tawala wa wilaya au DAS. Halafu kuna wajumbe wengine wawili, hawa wanateuliwa na jaji miongoni mwa mahakimu, wanaingia kwenye hiyo kamati. Na kuna wajumbe wengine wawili wanateuliwa na mkuu wa wilaya miongoni mwa wananchi wa wilaya hiyo wenye maadili ya hali ya juu. Kwa hiyo wanateuliwa, wanaingia kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo hii kamati ya wilaya kazi yake ni kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi. Kama kuna mwananchi yeyote anamlalamikia hakimu yoyote yule juu ya maadili, juu ya ukiukaji wa maadili, basi anaweza akaandika malalamiko yake kwa maandishi na akayapeleka kwa katibu wa kamati hiyo ya kamati ya wilaya ambaye ni katibu tawala wa wilaya, ni DAS. Kwa hiyo anaipeleka pale. Kwa hiyo wakishapokea malalamiko hayo, basi kikao cha kamati kinaitishwa na yule aliyelalamika ataitwa, ataeleza, na kama na ushahidi ataleta, na yule hakimu anayetuhumiwa naye atapewa nafasi ya kujitetea kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo kamati inafanya kazi ya kuchunguza malalamiko hayo na Kusikiliza malalamiko hayo na mwishoni itatoa mapendekezo. Sio kwamba yenyewe itaamua, hapana, itatoa mapendekezo kwenye tume ya mahakama, tume ya utumishi wa mahakama ndio wenye uamuzi wa kutoa uamuzi kwamba apewe adhabu gani. Maana tume itachunguza na kuona kama lile kosa kweli limethibitika. Kama limethibitika basi, au halijathibitika, alafu wanatoa taarifa kwenye tume ya utumishi wa mahakama. Hiyo ni ya ngazi ya wilaya. Lakini pia kuna kamati ya maadili ngazi ya mkoa. Hii inaundwa na wajumbe wafuatao. Mwenyekiti wa kamati hiyo ya mkoa ni mkuu wa mkoa. Katibu wake ni katibu tawala wa mkoa. Kama kwenye mkoa huo kuna ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kama amefungua ofisi yake kwenye mkoa huo, basi katibu atakuwa yule mwanasheria mfawidhi au mchaji wa ofisi hiyo ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kama hayupo, basi katibu tawala mkoa ndio anakuwa katibu. Na hali kadhalika wajumbe wengine wawili wanateuliwa na jaji mfawidhi wa kanda, anateua wajumbe wawili ambao ni hawa ni mahakimu wawili ambao wataingia kwenye hiyo kamati. Halafu mkuu wa mkoa naye atateua wajumbe wengine wawili nao wataingia kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo kimsingi hii kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama ngazi ya mkoa inashughulikia mambo ya kinidhamu, mambo ya maadili yanayowahusu mahakimu wa mahakama za wilaya ndani ya mkoa. Kwa hiyo kama anayelalamikiwa ni hakimu wa wilaya yeyote ile ndani ya mkoa, basi mlalamikaji anatakiwa apeleke malalamiko yake kwenye kamati ya maadili ya mkoa, na anayepokea ni katibu wa kamati hiyo ambaye ni katibu tawala wa mkoa. Lakini pia kamati hii inashughulikia mambo ya kinidhamu ya mahakimu wanaofanya kazi kwenye mahakama ya hakimu mkazi mkoa, kwa maana nyingine mahakama ya mkoa. Kwa hiyo wale mahakimu wanaofanya kazi kwenye mahakama ya mkoa na wale mahakimu wanaofanya kazi kwenye mahakama za wilaya, kamati yao ya maadili iko chini ya kamati ya maadili ya mkoa. Kwa hiyo kama nilivyoeleza, namna ya kupokea malalamiko kwenye ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo yule mlalamikaji anaandika kwa maandishi malalamiko yake, akieleza anamlalamikia hakimu gani, anamtuhumu kwa ukiukaji wa maadili ya jambo gani. Kwa hiyo anaandika kwa maandishi, anapeleka kwa katibu wa kamati. Baada ya hapo, baada ya kupokea malalamiko, basi mwenyekiti wa kamati ya maadili ataitisha kikao cha wajumbe, watafanya kazi yao ya kufanya uchunguzi, watasikiliza mlalamikaji na ushahidi kama nao wataupokea, na hatimaye yule hakimu anayelalamikiwa naye atapewa nafasi ya kujitetea kwenye kamati hiyo, na yeye ataeleza kama na ushahidi na nini ataeleza. Halafu kamati hiyo haitatoa hukumu, ila kamati hiyo baada ya kusikiliza itaandika sasa ushauri wake au maoni yake, sasa yanapelekwa kwenye tume ya utumishi wa mahakama. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Sasa tulichojaribu kukifanya, tumejaribu kuandika tangazo kwa umma ili umma ujue. Tumeandika tangazo lenyewe ile hapa hii, tumebandika kwenye mabango ya mahakama, tumebandika kule kwenye mahakama mbalimbali, mahakama za mwanzo. Zinasema kama kuna mgogoro wa ardhi umetokea, Ngazi ya kwanza ni baraza la ardhi la kijiji. Kwenye baraza la ardhi la kijiji kazi yake ilikuwa ni kusuluhisha wale mlalamikaji anaitwa na yule mlalamikiwa, wanaitwa, wanakaa pamoja, kila upande mlalamikaji anatoa malalamiko yake na ushahidi wake na mlalamikiwa hivyo hivyo, baadaye wanawasuluhisha, wanawapatanisha. Kazi yake ilikuwa ni hiyo tu, haitoi hukumu. Baraza la ardhi la kijiji haitoi hukumu, linasuluhisha tu basi. Usipolizika na ule usuluhishi wa pale, unaenda kuanzisha hiyo kesi vipya kwenye baraza la kata, unaifungua kesi kwenye baraza la ardhi la kata. Kwa hiyo baraza la ardhi la kata lilikuwa linasikiliza, linapokea hayo malalamiko, linasikiliza pande zote, wanatoa ushahidi, na lilikuwa linatoa hukumu. Na hukumu ikishatoka, asiyeridhika na ile hukumu alikuwa anaruhusiwa kukata rufaa kwenda baraza la ardhi na nyumba wilaya ndani ya siku 45. Kwa hiyo baraza la ardhi lilikuwa linatoa hukumu, usipolizika na ile hukumu basi unakata rufaa kwenda kwenye baraza la ardhi na nyumba wilaya ndani ya siku 45. Sheria ndiyo ilikuwa hivyo huko nyuma. Sasa haya mabadiliko yaliyoletwa mwaka 2021 yamefanyika mabadiliko. Sheria sasa inasema kwamba kama una mgogoro wa ardhi unapeleka kwenye baraza la kata kwa ajili ya kuwasikiliza na kuwapatanisha, yani inasuluhisha. Huko nyuma kama nimesema kwamba huko nyuma ilikuwa inatoa hukumu, aliyeshindwa akate rufaa. Sasa hivi mabadiliko ya sheria yanasema baraza ya ardhi ya kata yatasikiliza na yatasuluhisha, hayatatoa hukumu na hutakata rufaa. Hayo ndio mabadiliko yenyewe sasa. Kwa mabaraza ya kata yatasikiliza, yatawapatanisha, yatasuluhisha. Ikifaulu kuwapatanisha, basi mnaenda kwa amani. Likishindwa kuwapatanisha, baraza la kata litakuwa liandike hati ya kuthibitisha kwamba limeshindwa kusuluhisha, limeshindwa kuwapatanisha. Sio likupatie hukumu, hapana, halina mamlaka ya kutoa hukumu. Linatakiwa liwapatanishe, liwasuluhishe, na endapo imeshindwa basi itoe hati kwamba tumewasikiliza, tumeshindwa kuwapatanisha.